Kikubwa ni hivi, ni kutokana na yeye mwenyewe jinsi ya maisha yake alivyojiwekea katika music. Yuko vizuri kutokana anazingatia na anajitambua, mimi ni mwanamuziki. Na maana ile ni career ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wote wanaweza, lakini hawataweza kumfikia. Mimi nahisi bado ana kazi ngumu. Harmonize.
Yeah.
Harmonize pia naye anaweza, lakini yeye amekuja kigame zaidi. Kigame, lakini hawezi kushindana na yule. Shaona mengi ameyafanya. Huwezi kuwa unapata visa kila siku kwenda nchi za nje eti kwa ajili ya sanaa, ni vigumu sana. Kwa hiyo anapaswa kupewa thamani. Wanawake, matatizo mengi haya wanawake wengi wanasababisha sanaa yake, sio matendo. Mimi matendo siyataki, mimi naangalia kazi anayoifanya, namfuatilia. Wote nawafuatilia, lakini huyo namfuatilia zaidi kwa sababu naona.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.
Bwana, katika chocho ya Jicho la Uswazi leo tunafika mpaka Harisi Record. Saa Nature Kibla Matata.
Yeah.
Bro, kama karambwanda.
Mpulula mpalala ngoma zilizotala.
Juma, bwana, leo tumefika Harisi Record, moja kati ya studio ambayo unaimiliki, lakini studio ambayo pia inafanya harakati za muziki na kuwasaidia vijana. Kwanza nimeshangaa sana ya machata ukutani. Vijana fulani hivi wa Temeke hawa au wa Mbagala?
Hao wanatoka sehemu tofauti katika nchi yetu Tanzania na nje ya nchi.
Sawa.
Watu ambao wameshatembelea hapa, ndio maana unaona chata.
Juma Nature Studio Harisi Record mpaka sasa hivi, tokea umeanzisha studio, ni kitu gani ambacho unakiona kwenye kuwakomboa vijana kwenye muziki wa Bongo Flava?
Naona vizuri tu kwa sababu ukiacha tu kuanzisha tu studio, lakini tayari nishafanya na watu wengi ambao ni underground MCs na nimeona mafanikio yao, wengi wameshatoboa, wengine washaenda Ulaya. Nikisema kutoboa ina maana kutokelezea, wameshatoboa wengi tu. Wengi wana majina, lakini labda wao ndo waseme nani ametufanya sisi tuwe hapa labda, lakini ni kawaida, kisanaa ndo ilivyo hivyo. Ndoto, ukiwa na ndoto fulani, mimi nataka nitoboe, mwanzoni utamwona mtu fulani bora, baadaye unabadilika. Sasa inategemea na jinsi muziki wako unavyofanya, kwa sababu unavyofanya muziki wako anatakiwa ujue who's the best kwako, nani alisababisha wewe ukawa hapo. Ukiweza kutekeleza hizo system, basi utaweza kufanya kila kitu ambacho unataka kukifanya na kukuza muziki, kwa sababu utakuwa ni mkweli. Yeah.
Kwa upande wa Juma Nature, safari yake ya muziki mpaka sasa, tukimwambia watu gani ambao sisi tuwatazame kama taswira kwenye mafanikio ya Juma Nature, ni akina nani?
For myself ni kwamba kuna watu walionizunguka ni wengi kusema kweli, lakini yeah, of course ukizungumza Enrico Soundcrafters, Bon Love, ukimzungumzia P-Funk Majani, Master J, wote wamesababisha mambo mengi sana upande wangu na Joseph Kusaga.
Watatu hivi, wanne.
Yeah.
Tukimzungumzia Juma Nature bwana, na tukimzungumzia P-Funk Majani, ni watu fulani ambao mlikuwa na chemistry, mkafanikiwa kufanya mangoma fulani makali, lakini story ambazo zilikuwepo behind ni kwamba P-Funk ni moja kati ya producer ambaye ilikuwa ni vigumu sana kumuelewa msanii na kufanya naye kazi. Unahisi Nature yeye alifanikisha vipi kukubaliwa na P-Funk na akaingia kwenye mic na kurekodi naye?
Kikubwa ni kwamba for my own ni kwamba kilichosababisha kikubwa ni chemistry kama wanavyosema, kwa sababu hakuna kitu ambacho kitakuwa kinaweza kikaa sawa bila chemistry. Kwa hiyo chemistry ndio imesababisha. Nikizungumzia chemistry nazungumzia uhusiano, mahusiano ya karibu. Unajua watu mkiwa na mahusiano ya karibu, friendly whatever, lazima utakuwa umetusua. Kwa sababu gani? Wote mnakuwa akili kama zinataka zifanane. Kwa hiyo ukija kwenye masuala ya muziki, akili zetu zilikuwa zimefanana. Yeye akitengeneza instrumentation na mimi nikipiga lyrics zangu is the same, na maisha ya kila siku yanaendana, ijapokuwa tumezidiana kidogo tu kutoka katika rich people to Poor people.
Hapo una maana P-Funk alikuwa rich people.
Ukiangalia kwa undani ni kwamba yeye alikuwa tofauti na maisha nilikuwa naishi mimi hapa.
P-Funk alikuwa mtoto wa kishua fulani.
Yeah, of course, lakini mtoto wa kishua sio kwamba eti kwamba ana hela kihivyo, lakini ni mtu ambaye ameandaliwa, yani maisha yake tofauti na maisha ambayo naishi mimi. Mimi nimeishi maisha ya Kitanzania zaidi. Yeye kaishi maisha ya Kitanzania, lakini ameishi maisha ambayo familia yake familia yangu mimi haiwezi kufikia familia yake yeye. Kwa uelewa, ueledi wanasema sijui. Ushaelewa? Lakini alikuwa na imani watu wa chini kuokoa wao juu. Ndio maana umeona yote yametokea mpaka leo tunadumu. Kwa sababu hiyo alikuwa na ndoto hiyo. Ndio maana sasa hivi tuko poa.
Kuna story ambazo zipo tu kitaani, hatujui kama ni za kweli au vipi, kwamba kipindi kile nyie mna haso, vijana wengi waliokuwa wanatoka mtaani kwenda kwa P-Funk walikuwa wanatishiwa hata kupigwa, wengine walikuwa wanatolewa bastola na P-Funk. Yani ilikuwa ni vigumu sana kumiti na P-Funk ili waweze kuingia katika studio ya Bongo Records. Hii story ni ya kweli Juma?
Si ya kweli, isipokuwa yani kama hujui kuimba lazima utimuliwe. Kama hujui kuimba lazima utimuliwe. Lakini usema mtu katolewa bastola, hiyo myeusho hiyo. Bastola ataitoa wapi?
Hiyo ni
Bastola iko nani, iko government. Sasa utatoa wapi bastola? Ukiona mtu anatumia bastola basi uko ndani ya government. Na katumwa labda. Lakini huwezi kutumia bastola kihivyo. Hajafanya hivyo wala nini. Majani sana sana wanamsingizia tu.
Wanamsingizia.
Huwezi, lakini watoto ambao walikuwa anawaita piga mistari, alikuwa na lengo la kuwaokoa katika maisha yao kwa kupitia sanaa ya muziki. Ndio maana wakija pale getini anaambia bwana sitaki bwana, nyie hamwezi kwa sababu hiyo. Ushaelewa?
Yeah.
Lakini sio kwamba ana bunduki, bunduki watu wapi? Hiyo sio kweli.
Sio kweli. Sawa, Juma Nature upo kwenye game ya Bongo Flava muda sana na mpaka sasa hivi upo. Tukisema Juma Nature atuambie matamanio yake ambayo anatamani kitu chochote kibadilike kwenye game ya Bongo Flava kwa sasa. Ni kitu gani unakitamani kibadilike kwenye muziki?
Kitu ambacho nataka mimi wanangu wabadilike kidogo, kuigana, sauti zisifanane, staili zisifanane. Hata kama biti zinafanana, lakini sio staili zifanane. Yaani kila msanii unamsikiliza unakuwa unafanana, idea zile zile. Mtu katoka na Lozi, kesho Mwajuma, Chupi Ndala Kubwa, kesho kutwa unamkuta yuko na sijui Suzi. Sasa najua hii kama wote tunakuwa natunga mashairi kama hayo, hatufikii lengo. Mimi nadhani kila mmoja aondoke tu na staili yake tu. Ndio maana unaona katika albamu zangu toka ya kwanza Nini Chanzo ndo namba moja. Ukisikiliza kuna staili tofauti, biti tofauti. Hiyo ndio inatakiwa. Kwa sababu katika mafansi wako tofauti. Sio kila mtu anapenda reggae tu. Na sio kila mtu anapenda hip hop tu. Na sio kila mtu anapenda bongo flava. Sasa wewe unatakiwa, kwa mfano unatengeneza album, tengeneza tofauti. Igonge kote igonge, kwa sababu wewe si msanii. Na msanii bora ni yule ambaye anaweza kuimba nyimbo zote. Ndio msanii bora. Itadumu miaka na miaka kwa sababu washabiki wako wengi na kila mmoja na matakwa yake. Sasa ukiamua ili kuwachukua wote wakae kitu kimoja, unatakiwa uwe unatunga vitu tofauti tofauti. Umeshaelewa? Styles tofauti tofauti. Kwenye uweledi wanasema, mnasema wenyewe hivyo yani.
Juma, watu wengi ukiwauliza kitaani sasa hivi kwamba mziki mliokuwa mnafanya nyie kitambo na mziki wa sasa hivi upi ni bora, majibu ya wengi ni kwamba mziki wenu ulikuwa ni bora katika uandishi na kila kitu. Unahisi vijana wa sasa hivi wanabebwa na nini kwenye mziki wao?
Labda kama sijui nitakosea au nitapatia, ni kwamba muziki wa sasa hivi umekuja kutokana na sisi wenyewe, lakini sasa hivi umekuja katika wakati mzuri, wakati wa kutengeneza biashara. Vitu vya kishamba ndio vinauza, vina hela. Ushaelewa? Kwa umri wetu sisi hapa hatuwezi sasa hivi kutunga muziki ambao watoto wadogo wadogo, inakuwa haiwezekani. Lazima uwe unaleta elimu kwa ajili ya wasanii wadogo wadogo. Ushaelewa? Na ndio maana unaona watu wengine wanaimba pumba. Mimi naona pumba tu kwa upande wangu mimi naona pumba. Kwa sababu nyimbo ambazo tulikuwa tunaziimba sisi unaziona kabisa ni zina mwelekeo wa wanadamu wote, si baba si babu, Si mjomba, si shangazi, si mtoto, si nani. Ushanielewa? Ziko hivyo, ndio maana zinadumu. Ndio maana unashangaa mbona hizi nyimbo zinadumu tu, hao watu hatuwasikii sasa hivi, lakini mbona zinadumu? Hili ndio tatizo kubwa. Ushanielewa? Lakini vijana wengi wa sasa hivi wanaigana kwanza, styles na beats zinafanana. Wanatakiwa wabadilishe styles za beats na jinsi ya kuflow, flowtation. Ukitaka kudumu kwa muda mrefu kwa underground, unanisikia sasa hivi, ukitaka kudumu kwa muda mrefu hakikisha kwamba una style ya peke yako. Utajua mwenyewe umetoa gine, uswazi, umetoa sijui whatever, dunia nzima hivyo. Angalia kwanza kitu unachotaka kuongelea ni kitu gani na unamaanisha nini. Ukiwa karibu zaidi na jamii ya sanaa unaweza kutusua dakika sifuri, wote kila mtu atakuwa anakuelewa nini unachoongea. Wengi wanakosea kwa system hiyo, wanafanana sana styles, alafu wanapenda sana wanasema kiki, japokuwa kila kitu ni kiki, lakini kuna kiki za aina mbili, ni sawasawa na hela batili na hela original.
Ndio.
Ndio hivyo.
Zote zinafanana.
Zinafanana lakini hazina ufananio. Zinafanana lakini hazina ufananio.
Zinafanana kwa macho.
Haziwezi, zinafanana tu kwa macho, lakini kuna original kuna fake. Ukae ukijua hilo. Kwa hiyo hapa watu ndo wanashindwa kuelewa originally inakuwaje. Hapa ndo natakiwa watu wajikaze kupitia hili swala. Waangalie wanawezaje kufanya hii game.
Brother Juma, kwa sasa hivi inaonekana kwamba mziki wa sasa umehamia sana kwenye social network. Instagram, YouTube imekuwa na nguvu sana kwenye kuzungumzia mziki wa msanii. Msanii akiwa na viewers wengi YouTube, inasemekana ngoma yake ni kubwa na hiyo ngoma ni kali. Kwako hiki kipimo ni sahihi?
Yeah, of course, kwa sababu saizi maisha sasa hivi yamebadilika, na ukiangalia in deeply kwamba sasa hivi kuna sasa hivi watu kwenye mitandao sasa hivi imechange, sio maendeleo tuseme, wanasema wenyewe, lakini yani jinsi ukiangalia jinsi wanavyofanya music sasa hivi au status zao zinavyokwenda, ni kwamba mitandao inaonekana ni kitu bora, kwa sababu ni si mnasema maendeleo wenyewe ni mpya imeingia sasa hivi. Yaani sasa hivi mpaka mtoto mdogo anaweza kuchati nini ni aje.
Utandawazi.
Utandawazi ya utandawazi. Sasa utandawazi umesababisha mambo mengi sana sasa hivi, imebadilika. Ushaona eh? Ila ndani ya utandawazi pia kuna upotoshaji, ijapokuwa inasababisha mtu dakika sifuri ukawini, ni kweli, lakini kwa na password kutoka government au kupitia communication, sijui wizara ya communication, mawasiliano, whatever hivyo, kuwepo na password ambazo mtu uongee kitu cha msingi ambacho watu wanaweza kukuelewa, sio uongee tu unachotaka wewe kinafanikiwa. Kwa sababu saizi tuangalie na watoto wetu ambao tunaishi nao pia, kutokana na huu mtandao. Kuna watoto wengine wadogo tu, babu zetu tunaweza wanatuita babu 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 hivyo. Hawa sio wakina mama nao ndo wanaongoza sana kusababisha matatizo kupitia mambo haya ya kisasa, kwa sababu wanawapa watoto wao simu, mtu unamfundisha hadi password, jinsi ya kugonga hivi nini nini nini. Kwa hiyo unaweza ukawa umeenda kazini hapo ukaacha simu bahati mbaya kutokana na maisha yako, mtoto akachukua ile akagonga akaangalia vitu ambavyo umri wake bado. Ndo shida inayotokea mpaka sasa hivi, unaona matatizo mengi. Naweza kuta hata hii corona mambo haya yamesababisha, kwa sababu mpaka Mungu naye kaanza kukasirika.
Utandawazi.
Watoto wadogo mnawapa simu zenu. Wewe una simu ya 3GB si mnaita wenyewe, mnajua wenyewe. Mtoto anachukua tu ile, anajua password, unamfundisha. Wanawake, matatizo mengi haya wanawake wengi wanasababisha. Wanaingia, unawapa watoto wao ambao wanasoma nursery, wanawafundisha jinsi gani. Ukijisahau tukachukua, na yeye anaangalia vitu ambavyo hapaswi kwa muda huo mpaka awe mkubwa. Kwa hiyo hii inakuja kuwasilisha viumbe vyote.
Kwa sababu yule atatoka ataenda shuleni, na shuleni akienda na yule baba yake nani naye yuko hivyo hivyo, mama yake nani yuko hivyo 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 hivyo, kila mtu akafundishwa vyake. Ndio maana hapa wewe, ina maana hata walimu watakuwa wana nafasi tena, itatumika hii masimu yenu haya marefu marefu nini,
Wa smartphone.
Ma smartphone itabidi yatumike hayo, kwa sababu hata elimu tena itakuwa haina maana. Elimu itakayotumika ni kutumia nani, mitandao, utandawazi. Nashangia kule kule kutoka ni vigumu, kwa sababu international level na ndo level za mwishoni hizi, kama ushasoma vitabu hivyo.
Yeah. Juma Nature, kipindi nyie mna haso kwenye mziki na mkafanikiwa kutoboa. Msanii aliyetoboa kwa kipindi chenu ni msanii ambaye alikuwa na talent ya kweli. Lakini siku hizi msanii anaweza akatoboa akawa na talent, lakini anaweza akatoboa kwa sababu tu ya magumashi magumashi fulani hivi. Yale mambo ambayo tunazungumzia makiki makiki na nini, mtu anaweza akatoboa kwa njia hiyo. Kipimo cha msanii wa sasa wa kweli mwenye talent kwa Juma ni kipi? Lakini pia ni vijana wapi kwa sasa ambao unawaona wapo na talent ya kweli na hawafeki?
Mi binafsi mara ya kwanza nilikuwa naona mziki wa Singeli. Mziki wa Singeli mara ya kwanza nilikuwa naona kama anazingua, kwa sababu ulipoanza kuna vitu nilikuwa sivipendi, ila sikujua watu wanapenda nini, lakini nimekuja kugundua ni mziki instrumental inasaidia sana. Instrumentation. Instrumentation it means kwamba unaweza kuimba ujinga, lakini instrumental kali watu wanaruka. Lakini nimegundua mziki kwa undani kwa wa sasa, achana na zamani. Mimi wa zamani naona uko fresh tu, wa Professor J hizi, wa Mr.
Wa sasa
Su, Mr. Two, sijui nani hivyo, J Mo, si whatever, KR whatever whatever, iko poa. Lakini mwanzo nilikuwa naona kama Singeli nataka izingue, kwa sababu kuna maneno kwa wanaongea wanaweza kutumia hata hadharani, ambapo tulipofundishwa na wazee walikuwa wanakataa, hawataki matusi, hawataki nini, lakini ilikuwa inatumika kipindi hicho. Lakini kwa sasa nimekuja kugundua ndo mziki wetu sasa. Huo ndo mziki sasa hivi unakuwa kuwa bora zaidi na hip hop. Kwanza hip hop afu inafuata hiyo Singeli. Kwa jinsi ya Bongo Flava ni mziki mchanganyiko.
Bongo Flava haipo kabisa.
Maana ya Bongo Flava, kwanza nikwambie kitu kimoja, labda ndugu mtangazaji ulikuwa ukijui. Bongo Flava ilianzishwa na Steve B. Steve B wakati anafanya kazi East Africa Television. Ilikuwa radio kwanza, wakati sisi bado tunasoma na yeye anasoma pia, lakini yeye kwa grade nyingine, si grade nyingine. Yeye alikuwa ana host kipindi, ndo alianzisha Bongo Flava. Baadaye wakamchukua kituo cha television cha kituo cha Clouds FM. Sio Clouds FM, ilikuwa ni nani? Ilikuwa ni Mawingu Studio, Mawingu. Sasa alipochukuliwa Mawingu, kile kipindi akakitoa huku baada ya kutoka East Africa akakipeleka Mawingu. Ka Bongo Flava. Bongo Flava ni ladha za bongo, kama kwa mtu ambaye hajui. Ni ladha za bongo.
Za Bongo.
Ladha za bongo maana yake hata uimbe reggae, uimbe hip hop, lakini imba Kiswahili. Lakini biti zile zile. Ushaelewa? Ni tamu za bongo, yaani vitu vinatoka nyumbani. Ndio ilikuwa hivyo. Kwa hiyo sasa imeenda baadaye sasa ikachukuliwa Tanzania nzima, ni kwamba yani kuna kitu kinaitwa eti Bongo Flava. Ushanielewa? Kwa hiyo kuna Bongo Flava humo kuna kwaito, kuna reggae, dance low, sijui nini, tuseme takataka zote. Ushanielewa? Ndio ilikuwa hivyo. Lakini chanzo chake ni Steve B ndio ilisababisha. Mimi najua, mimi na akili zangu timamu, nimeanza na Radio 1 kitambo sana. Nyimbo zangu za kwanza Radio 1. Ndio nikaja nani Mawingu. Kwa hiyo naelewa kila kitu. Bongo Flava sio Bongo Flava, Bongo Flava, Bongo Flava. Maana mtu hata ukiimba hip hop unaonekana Bongo Flava tu. Lakini kiukweli kabisa Bongo Flava ni utamu wa bongo. Ndio maana yake ninapojua mimi ladha za bongo.
Ladha za Bongo. Wale vijana wa sasa watatu kwa upande wa Juma Nature ambao wapo wametoboa na wametoboa kiukweli ukweli, yani kweli wana zile ladha za Bongo. Wa sasa.
Kwa muda huu tukiacha nyuma wapo wengi tu.
Nyuma ni wengi sana wa sasa.
Kwa sasa hivi mimi msanii wangu Marioo kwa mimi, lakini kwa sababu mimi najua kuimba.
Najua huyu anaimba kweli, naelewa. Mario namba moja.
Namba 1.
Nikusudanganye. Sasa sijui kama unataka nani? Watatu.
Watatu.
Watatu Mario kwanza namba moja, siwezi kukudanganya.
Ndio.
Alafu mimi nampenda Chibu. Chibu nampenda kwa sababu ya dancing flow. Anajua kucheza na raia.
Diamond.
Dancing, anajua dancing. Huyo mwingine labda huyu msichana ni nani huyu? Kuna msichana huyu nani? Nilifanya naye ngoma moja nani? Tuseme mimi ni hao tu, au labda mwingine labda unaweza kumtaja labda hao watoto wa B.O.B, B.O.B family.
Kina Mr. Blue.
Mi wale mi naelewa kichizi kwenye hip hop, lakini kwenye muziki hao unaita nyinyi nini ni aje ni aje hao nilokutajia. Lakini B.O.B kuna upande wa hip hop wako vizuri, Mr Blue yuko kuna upande wangu mimi, kwa sababu wote tuko kitambo, yani tuseme hivyo. Yep.
Juma, umeniambia hapo msanii wa pili ambaye unamkubali ni Diamond kwa sababu ya dance floor.
Yeah.
Juma Nature ni msanii ambaye tunaelewa kama show zake pia ni aina fulani ya show kwamba usipocheza mwanzo mwisho utakuwa mgonjwa.
Yeah.
Taswira na ukitazama kile anachokifanya Diamond ni kwamba pia ni moja kitu ambacho kinafanya umpende, kwamba kuna njia zako kama brother anapita au ipoje, kwa sababu pia mtaani zipo hizo comments kwamba kitu anachokifanya Diamond ni amekuja kama kubeba ile nguvu ya mashabiki wa Juma Nature. Kwa upande wako hii comment huwa ipoje?
Hapana, yani kikubwa ni hivi, ni kutokana na yeye mwenyewe jinsi ya maisha yake alivyojiwekea katika music. Yuko vizuri kutokana anazingatia na anajitambua mimi ni mwanamuziki. Na maana ile ni career ambayo amepewa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wengine wote wanaweza, lakini hawataweza kumfikia. Mimi nahisi bado ana kazi ngumu. For my own, for my own.
Una kazi nzito.
Nahisi bado ana kazi ngumu kidogo. Japo utamfikia wengine labda wadogo wadogo wherever. Maana watoto wadogo kila siku watu tunazaliwa bwana, wote wanajua kuchana. Ana hapa ukitoka tu hapo mtaa wa pili watu wanachana, wanajua. Hakuna mtu ambaye hajui sanaa huko Uswazi. Lakini kiukweli yule anaitendea haki. Yaani Mungu amemjalia hicho kipaji. Muda wake umeenda vizuri. Tumeanza sisi, tulishafanya mengi na kayaona na katendea haki. Na mpaka sasa hivi unaweza kusema anaweza, kwa sababu ushaona mengi ameyafanya. Huwezi kuwa unapata visa kila siku kwenda nchi za nje eti kwa ajili ya sanaa. Ni vigumu sana. Kwa hiyo anapaswa kupewa thamani. Yuko vizuri, yuko vizuri sana. Accept ndugu yangu nani Chibu, nani huyu mdogo wangu wa nani
Nani?
Harmonize.
Yeah.
Harmonize pia naye anaweza, lakini yeye amekuja kigame zaidi. Kigame, lakini hawezi kushindana na yule. Ndio inavyotakiwa. Haiwezekani bila Simba na Yanga hamwezi kucheza game. Nyinyi mtacheza hata timu yenu iwe kali vipi, mtakuja pale pale tu kwenye Simba na Yanga, kwamba amefanya vizuri lakini hawezi kumfikia yule. Lakini hii hapa ashtashtash kalabash bombash msosi wa kunyoti sondi kongondi, hii inatokana na kwamba aidha unataka kutengeneza kitu, kama una akili utakuwa unajua, ukitumia akili za ziada kuna kitu kinataka kitengenezwe, lakini wote wakali. Ila mimi naona Chibu uko vizuri, uko vizuri kwenye sanaa yake, sio matendo. Mimi matendo siyataki, mimi naangalia kazi anayoifanya, namfuatilia. Wote nawafuatilia, lakini huyo namfuatilia zaidi kwa sababu naona dance and flow, msanii dance, afu kubadilika instrumentation, unabadilisha instrumental, instrumental zinakuwa sio za aina moja, unabadilika. Hiyo ni shida, ijapokuwa hata mjomba naye alikuwa anafanya, lakini ni shida mzee baba.
Ni tabu. Juma Nature, hivi karibuni tuliona comeback ya kundi la TMK wanaume. Wengi walitarajia wamuone Juma Nature pia akiintroduciwa kwenye lile kundi kama Mmoja kati ya watu ambao walilianzisha kundi na kurudi, lakini tulimuona Mheshimiwa Temba kina KR, Juma Nature hatukumuona. Ni kipi ambacho kilikuwepo behind tukashindwa kumuona Juma Nature kwenye comeback ya TMK wanaume?
TMK watu wako vile vile, TMK hajabanana, TMK imeachana nafasi kwamba fanya ndio tunavyoishi. Umeona eh? TMK tuko wengi sana. TMK sio hapa tu, unaweza kusema dunia nzima, ukiacha Tanzania nzima. Temeke ni wengi sana. Temeke sio kwamba eti kwa sababu unakaa Temeke lifestyle zinafanania. Kwa hiyo kutoana, maana yake kutoana. Kwa mimi nimefanya mengi sana. Ukiacha TMK nishafanya kabla hata TMK nishafanya na watu wengi na nimewafikisha sehemu ambazo Mungu shahidi. Na hata kuja TMK pia niko na makundi tu mawili. Ilianza la kwanza TMK Family, ikaja TMK halisi ambao wote wapo. Lakini kila mmoja sasa hivi anafanya shughuli zake, lakini tukiamua kutoa dude tunaitana ndio toa dude. Sasa hivi tumeamua kupumzika kwa sababu kila mmoja sasa hivi tushakuwa watu wazima sasa hivi. Sisi watoto, sisi naitwa babu, tushakuwa watu wazima. Kwa hiyo sisi tuna uwezo kufanya jambo lolote lile ambalo mtu mwingine hawezi kulifanya kwa sababu tunajitambua. Sasa hivi maisha yamebadilika, hatuwezi kuishi kama watoto wadogo. Tukiamua kufanya leo balaa, tunafanya balaa, watu wanaruka. Lengo letu sisi tupate mchele na watu wetu waruke. Mwanzo hatukuanza na mchele mchele sijui na nini, kwa sababu tulikuwa tunapenda tu fani tu. Sasa kumbe fani inalipa. Kwa hiyo sisi sasa hivi kila mmoja anafanya kwanza maisha yake. Tukiamua kufanya jambo tunafanya jambo. Makila kinga fulengo hatuchomi mundi watocho na wala hatushoni panga.
Juma, nataka tuweke sawa sasa. Kuna story ambazo zipo mtaani, nataka tuziweke sawa kwamba Juma hatukumuona kwenye kutambulisha kwenye comeback ya TMK wanaume kutokana na kwamba ana utofauti na Mkubwa Fella. Hii story ni ya kweli na ipo vipi labda?
Nadhani hili swali kama unalirudia afu nishalijibu toka mwanzo, kwa TMK jinsi ilivyo tofauti na unavyodhania. Hata kama mimi sijakuwepo sehemu, si ndio? Haijalishi walikuwepo hapo wote malida, si wote makonkodi tu. Ukimwangalia Temba, ukimwangalia Fela mwenyewe, ukimwangalia Dolo, ukimwangalia Giala Mula, wote ni wale wale tu. Wote tunajitambua na tunajitambua kila kitu. Sio kwamba ni kama tunaongea tu kwa sababu kutaka makiki. Sio hatutaki kiki. Mimi kiki sitaki. Mimi mwenyewe kiki inatosha. Yeah.
Sawa, Juma bwana, hii ni 2020, Mungu amekuweka hai mpaka sasa hivi upo unaitazama game ya Bongo Flava. Kwenye taswira ya Bongo Flava tumezungumza matamanio yako, lakini nataka kujua mieyusho hapo ukikaa unatazama unaona kama ni mieyusho alafu kuna madogo anazingua kwenye game. Ni vitu gani ambavyo unaviona kwenye muziki kama mieyusho?
Kuzungumzia mieyusho kwenye game, wasanii wengi wa sasa hivi ndio yale yale niliongea mara ya kwanza. Maana swali unaloniuliza ni sawa sana na maswali nilojibu mwanzo. Unaona? Ni kwamba sasa hivi wasanii wengi wanatembelea wanasema kiki. Sasa kiki hii hapa sio ile kiki kama kiki. Hii kiki imepitiliza. Hii kiki ya kudanganya watu nini, mitandao sometimes wanakuwa wanakosea hata medias somehow. Media inaweza kukusaidia na inaweza kukuporomosha. Sasa wanachokifanya media, hii ni mtihani wa media. Mimi naweza kusema mtihani wa media, sio mtihani wa Mungu. Media inaweza kumteremsha mtu na kumpeleka juu. Hivi vitu vipo. Maana naviona kabisa kwa sababu sijaanza leo kufuatilia au kuhojiwa nini nini. Nayaona haya mambo yapo. Kwa cha msingi tu anaangalia watoto wao wanawafundisha jinsi ya maisha jinsi yanavyokwenda. Wasiweze kwenda wrong. Wakienda wrong wameharibu muziki wenyewe au wakajaribia wao maisha yao. Sasa hivi wanatakiwa watu wawe makini na kujitambua, kujua mimi ni nani. Mimi msanii, basi nifanye usanii sasa. Ni common artist. Ili mradi hata nikikutana na wazee wakiniona hivi nasema huyu ndo msanii sasa. Sasa bila hivyo mimi nadhani hapo watachoma mwindi kwa tochi tu. Yeah.
2020 ndio hii. Juma kama Juma anahitaji kitu gani sasa hivi kukifanya kwenye mziki wake na mashabiki wake? Na tutegemee nini kwenye mziki wa Juma kwa mwaka 2020?
Mimi kitu kikubwa sizungumzii sana. Na imani tu kazi zangu nyingi zitakuja, kazi zitakuwa nzuri tu na imani. Lakini hapa namwomba tu Mwenyezi Mungu Asaidie ili gonjwa litoke, li corona sijui. Sababu ili gonjwa limekuwa limetuvuruga kutoka dunia nzima mpaka limekuja Bongo. Mimi sikutarajia kama corona eti ingefika Tanzania, lakini imeshafika. Ina maana sasa hapa inabidi tuwe makini, watu wote ambao tunakaa kwa mikusanyiko tuepuke, angalau tujitahidi kusikiliza serikali wanatakaje. Tukizingatia wote kwa pamoja, mimi na imani tutaweza tu. Huu ni ugonjwa kama magonjwa mengine, kwa sababu magonjwa yalianza kitambo sana, homa ya mapafu sijui nini, yani magonjwa tuangalie tu kwanza, tuchague na marafiki nao kuishi nao. Ukiona rafiki anakuambia bwana corona, basi wewe ndo rafiki ukaa naye, sababu kishagundua anafuatilia. Lakini bwana mwanangu sigara vipi? Ah, hapa sina cheche. Yaani uwe na rafiki bora. Rafiki bora ukishaona akishakwambia mambo ya corona tu, basi ujue ana akili huyo. Ameangalia mbali. Na ndo binadamu anatakiwa kuishi hivyo. Tanzania hii hapa haitoathirika sana kama wote tutakuwa kitu kimoja na kusikiliza government inavyoongea.
Ndio.
Kama endapo tukisikiliza government inavyozungumza, tufanye nini ili tuweze kujiokoa, basi mimi na imani ugonjwa utaisha na show zitarudi kama kawaida, kwa sababu kikubwa sisi tunaathirika kwa sababu show hamna sasa hivi.
Yeah.
Maana tumekaa tu kitaa sana sana tu, labda uwe na biashara vyako viwili vitatu, ambapo sisi tuko tunategemea show kukusanyisha watu tupate mchele. Sasa mchele utapata wapi?
Upate.
Sasa hivi ishakuwa ngumu hip hop.
Tumepiga story sana brother Juma. Cha mwisho, nikisema Juma leo kesho aingie studio, lakini achague msanii mmoja wa kitambo ambaye wametoka kwenye hustle pamoja, wafumue dude moja la maana sana. Msanii gani unatamani leo kesho urudi naye studio wa kitambo?
Inspector Haruna Babu Kaena.
Inspector Haru.
Yeah.
Kwa sababu mwanao sana.
Baba Nasiri. Sio kwa sababu umeniuliza swali nimekujibu. Inspector Haruna Babu Kaena.
Inspector Harun, watu ambao wanakutazama sasa hivi na wamesikia kuhusu Inspector Juma wanaweza kukumbuka issue yako na Inspector kipindi kile, bifu ile na nini, lakini hawaelewi source haswa ile bifu yenu na Inspector ilikuwaga nini. Hivi ilikuwaga nini?
Labda uambie raia kwamba bifu sio nyama. Waambie hivi raia kwamba bifu unazungumzia bifu ugomvi.
Yeah.
Si ndio unazungumzia?
Ndio.
Maana bifu mwingine anajua nyama ujue Kiingereza.
Ugomvi.
Sasa hakukuwa na bifu isipokuwa ilikuwa ni wanasema kama unavyoona kana Jay-Z, Nas Escobar, ilikuwa hivyo. Kama ushafuatilia American iko hivyo, yani wasanii wa Amerika ilikuwaga Jay-Z na Nas kama Miausho si nani, au ukiangalia kama ulikuwa unafuatilia, lakini sema kipindi hicho nyinyi bado mko chuo, ndio hivyo.
Sisi bado.
Lakini hivi vitu vipo toka enzi za enzi, ya mambo yapo. Cha msingi ni kuangalia kitu gani ambacho ni bora.
Juma Nature, Watanzania, Wanaafrika Mashariki wengi ambao wanakufahamu kwenye game wanatamani sana kufahamu kwamba hivi nje na muziki Juma Nature huwa anafanyaga nini?
Yeah. Na mambo mengi sana. Kwanza nina mashamba kibao huko. Na mashamba ya miogo, mashamba mpunga, au sio bwana, alizeti, yani na mashamba mengi sana huko huko kusini.
Juma ni mkulima.
Unaona bwana? Mimi ni mkulima nje hapo. Kingine ni kwamba mimi sasa hivi nafanya movie. Nadhani soon watasikia movie moja kali sana.
Kutoka kwa Juma Nature.
Inaitwa Kisa Dem. Inazungumzia watu wamekorofishana kisa mwanamke. Hivi vitu vishatokea. Yaani miaka ya nyuma sana. Nimetengeneza kuna albamu yangu inaitwa Inaniuma Sana. Ukiingia kwenye albamu sio Inaniuma Sana. Albamu ya tatu. Albamu ya kwanza ilikuwa inaitwa Nini Chanzo, ya pili ilikuwa inaitwa Ugali, ya tatu ilikuwa inaitwa Ubinadamu Kazi. Kuna ubinadamu. Sasa hapo utaipata hiyo nyimbo ipo, nadhani watu wanayo wengine hivyo.
Yeah, Kisadem.
Sasa hiyo Kisa Dem ni movie mpya ambayo nadhani leo ndo tunaimaliza. Nadhani katika siku mbili tatu hizi hapa mtaipata live online. Nadhani mtakuja, tutahojiana kidogo, afu mtachukua nakala yenu, mtawatangazia raia. Niko na mtaalamu wangu hapa, yupo anaitwa Eddie, ambaye huyu ndo anajua kila kitu hapa.
Hebu karibu hapa kidogo ongee na Bwana Edi.
Bwana Edi. Sawa, kabla aje hapo tupige story Bwana Edi, lakini hapo hapo nijazie Nature. Kwenye safari yenu ya muziki, show na kwenda studio, ishawahi kutokea mkawa na beef au mkagombana na msanii mwenzako kisa dem?
Yeah. Sio kwenye tour. Kwenye tour haijawahi kutokea. Mimi kwenye tour mazingira hayo, so kwa mfano unaenda debe, kwa mfano umetoka zako home unataka uende debe, sawa?
Ilitokea katika mazingira gani?
Kipindi hicho corona hakuna. Sasa unatoka ukitoka hapo sasa una mchele, una hela, mchele upo, mchele koka, chapati kongolo. Sasa umetoka hivi ti mtu ana mind kuhusiana na Pugi, kumbe Pugi wenyewe umekutana naye juu kwa juu, mnapiga tu story, wanakupenda tu kwa sababu wewe mwenyewe nawe star, unajua star naye kama kitovu. Sasa huyu star yani demo anakukubali, kumbe na watu wake, wewe hujui, unaona pa tulabia, kumbe wao wanakuchukulia kwamba mtu wako. Sasa kwa sababu watu wameshakuuzi, umekuja pale unajifanya leo wanataka kuleta udananda, ndio hapo hapo naambia bwana, usikilizeni bwana, demu huyo hapa, muulizeni mwenyewe aseme nani anayemtaka. Sasa demu anasema nampenda Nature. Umeona eh? Sasa machizi wanakuwa na mind. Kwa hiyo kumbe wewe hujui uko klabu, hujui nje huko umejipanga na mapanga huko. Mapanga na marungu wanakusubiria wewe. Wewe hujui, unajua huyu si demu tu nimekutana naye ananipenda mimi kwa sababu shabiki yangu huyu. Unachukulia poa. Kumbe sio poa, wanakusubiri nje. Kwa hiyo hiyo ndio kisa demu. Kwa hiyo ukitoka nje kule unapata matatizo kisa demu. Kwa maana hiyo ungeamua kukaa kivyako na wanawake na wao. Hana nakufuata tu mtu hata kukaa peke yako unakula mvinyo. Ha, maisha haya ndio shida inapoanzia hapo sasa. Unakuja kupata matatizo wewe, ndio maana kisa demu. Ina maana itawafunza wengi sana wanaokuja kwenda maklabu wa wapi, watajifunza kwamba kuona da, bora nikienda klabu na viara vyangu hivi, bora nisikize muziki we, nagonge 1 2 nichimbe. Wakati huo usheka gari silencer. Maana sije kakukuta kama yule mkuta. Hivyo yani baba la baba.
Sawa, nakushukuru kwa time yako Juma, lakini pia tu ongea kidogo sasa na mpikaji mwenyewe wa movie.
Yeah. Mimi nasema mpikaji wa movie kwanza amefikiria makubwa sana. Ameliona hili kama mimi nilivyoliona miaka ya nyuma. Mimi sikutegemea kama ningeweza kucheza movie. Lakini inshallah ndo tunamaliza, leo ndo tunamaliza movie yenyewe. Na ujumbe ule ambao nilikuwa nimeuwaza, namshukuru sana ndugu yangu kwa sababu kwanza amegundua, akafuatilia, kanifuatilia akajua hii movie inaleta maana, ina maana hii. Kwa hiyo na imani kabisa itagonga hisia za watu. Watu wako wanataka kuona kwanza video. Mi video sijatoa ya hii nyimbo, lakini nyimbo ambayo imependwa sana chini kwa chini, watu walinunua hii nakala. Lakini kwa kupitia hii movie inairudisha tena ile nyimbo kwenye uhai wake. Yaani movie inarudi vile vile. Sasa ile nyimbo inarudi kwenye ubora uliopitiliza. Kwa hiyo namshukuru sana mwanangu kwa sababu fikra na Mwenyezi Mungu amezidishie, awe na fikra endelevu, fikra ambazo zimeenda shule kama hivi, kwa sababu mimi nilikuwa najua nyimbo zangu kadria nyimbo zangu toka nimeanza kuzitunga, Muungano CCM na CUF wote tunaulilia, kilichobaki kuijenga imani, sote tunaulilia hiva hiva Tanzania. Ishatokeaga na ukaona mwenyewe. Mimi sitaki kuongea sana kwa sababu hivi vitu vipo katika library, lakini kikubwa ni hichi, inazungumzia maisha ya kawaida, maisha ya vijana. Wakati mnaaso mkienda kwa sehemu za kuenjoy kama wazee wetu Sikinde nani walikuwa wanaenjoy tu zamani, na sisi katika wakati wetu tulienjoy. Unaenda klabu kwa Mbowe kule, au sio bwana? Tulikuwa tunaenda, ni kweli matokeo yao yalikuwepo, hata kama hajanitokea mimi, mwingine memtokea mimi kwa nasoma, kwa sababu mimi niko katika sekta ya music, so niko naangalia kila kinachotokea na kiweka kichwani, lakini sisemi wala siandiki. Nikirudi naandika, naandika naacha, ili nijue dunia inavyokwenda na watu wanaishi vipi, hususan vijana wenzangu. Kwa hivyo ndio maana ndugu yangu yupo Edi, yupo hapa naye aongee kidogo, ameguswa vipi na hilo jambo mpaka kaamua kulitunga hii movie mpya inayokuja sasa hivi.
Ndio.
Hii ni shida shigidi.
Shigidi. Wakati tunaenda kumaliza na Edi, wale ambao wanakucheck kupitia Jicho la Uswazi, enjoy nao yoyote ile ngoma yako ambayo utapenda kuimbia kidogo.
Yeah.
Tunapokuwa masikani masela tuna kitu, rafiki zetu wanadhania kwamba tuna kitu, na matokeo ugomvi tena na ngumi kila siku, sababu kutani kidogo msela sina kitu. Tunapokuwa sisi hatuna kitu, mtu elewe sisi hatuna kitu. Corona.
Hatuna kitu, to stay home.
Natoa shout out kwa watu wangu wote wa Jicho la Uswazi hapa, naona mnaniangalia live bila chenga. Atuact movie na wala tuchone mwindi kwa tochi na wala tushoni panga, tayari tushajipanga. Vantete va Tanzania, hizi ndo laza kutoka Tanzania. Ano for moment no tena adaji baba Mpululu Mpalala ndio ngoma zilizotawala. Agalala dope weka mask.
Unatazama Jicho la Uswazi. Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele. Asante.